Naitwa Kapenjama Ndile, ni mkuu wa wilaya ya Songea, na wilaya ya Songea inapatikana katika mkoa wa Ruvuma. Tuna halmashauri tatu, ipo manispaa ya Songea ambao ndio mji wenyewe wa Songea, na mji wa Songea ni kumbukumbu ya shujaa ama chifu wa Wangoni aliyeitwa Songea miaka ya nyuma huko alikuwepo chifu hapa Wangoni akiitwa Songea, na hili jina lilipewa, mji ulipewa kwa kumbukumbu ya huyo kiongozi wa jadi maarufu sana. Lakini tunayo halmashauri pia ya Songea vijijini ambayo inapakana na Msumbiji kule, inapakana na Mbinga, na inapakana na Mtumbo vile vile. Lakini pia tuna halmashauri ya wilaya ya Madaba. Madaba inapakana na Njombe, na yote kwa pamoja wilaya hii ina idadi ya watu wanaokaribia 500,000 hivi. Sasa tuna majira ya kukumbuka uhuru wa Tanzania. Tunafahamu Tanzania ilipata uhuru mwaka 1961 na ikawa jamhuri kwa maana ya kujitawala, utawala wenyewe mwaka wa 1962. Lakini katika harakati hizi za uhuru, ukisikia uhuru kwanza, maana yake tafsiri ya uhuru ni kwamba ulikuwa katika mazingira ambayo hukuwa huru. Sasa umeingia kwenye uhuru, kwa hiyo maana yake ni mchakato fulani umeupitia. Kama hukuwa huru maana yake nini? Kama hukuwa huru maana yake ndio kusema ulikuwa mtumwa, ulikuwa umepoteza misingi ya uhuru wako wewe mwenyewe, misingi ya utu wako ilikuwa imepotea, ilikuwa inashikiliwa na mtu mwingine. Sasa huyo mtu mwingine sio chombo wala sio dubasha fulani, no. Huyo mtu mwingine ni binadamu tu, lakini ameamua kukiuka misingi ya haki na misingi ya usawa, akanyang'anya haki alionayo mtu mwingine kwa kumkandamiza na pia kwa kumuonea, na huo ndio unaitwa ukoloni sasa. Kwa hiyo tulikuwa kwenye lindi la ukoloni kwa miaka mingi, na ukoloni huu umeanza tangu walipokaa wakubwa wa Ulaya Magharibi, walipokaa katika mji unaitwa Berlin mwaka 1885, wakaamua kugawana bara la Afrika, na kila mbabe wa Ulaya enzi hizo akagawana kipande cha ardhi ya Afrika, na sisi kipande kinachoitwa Tanganyika wakati huo kikachukuliwa na mkoloni mmoja aliitwa Mjerumani. Kwa hiyo waligawana vipande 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 vipande, sisi tukawa chini ya Mjerumani. Kwa hiyo tumeendeshwa na Mjerumani takriban miaka 40. Karibu miaka 40 Mjerumani ametukandamiza, ametunyonya, ametunyanyasa miaka 40. Ndio, kuanzia 1884 baada ya kupita mikataba ya kina Carl Peters tumeingia kwenye ukoloni wa kukandamizwa na kuonewa mpaka 1919 baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Sasa hali ilikuwaje? Kabla ya ukoloni, Waafrika tulikuwa na uhuru. Tulikuwa na uhuru kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tulifanya mambo yetu kwa uhuru wetu, kwa heshima ya kiutu. Tulikula chakula tukashiba, tulifanya biashara, tulicheza ngoma tukafurahi, na tuliendesha tamaduni zetu na mila zetu na serikali zetu kwa uhuru kabisa. Baada ya mkoloni 1884 mpaka 1919 uhuru ule ukapotea. Tukachapwa viboko, tukakandamizwa, tukaumizwa, tukanyang'anywa ardhi yenye rutuba, tukatozwa na kodi. Kwa hiyo tukawa tumepoteza uhuru na heshima. Wale wakubwa wakagombana wenyewe kwa sababu zao walizozifanya. 1914 mpaka 1918 wakagombana wale wakubwa duniani. Sisi aliyekuwa anatukandamiza naye akapata mbabe mwenzake. Kwa hiyo Mjerumani akapata kichapo, kwa hiyo akafukuzwa. Alipoondolewa sasa hapa ndipo likaibuka taifa lingine la kutushikilia kwenye huo ukoloni, na taifa hilo sio jingine, ni Mwingereza. Mwingereza amekuwa akitushikilia sisi ama akitutawala sisi kwa niaba ya Umoja wa Mataifa kuanzia mwaka 1919 mpaka tulipopata uhuru mwaka 1961.